Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amewaagiza wadaiwa wote wa shirika la hifadhi ya jamii NSSF kulipa madeni wanayodaiwa mara moja ili kufanikisha mipango ya maendeleo ya shirika hilo. Waziri Mhagama ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake fupi ya kukagua mradi wa ujenzi wa nyumba wa Dungu Farm unaotekelezwa na NSSF uliopo eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi, taarifa ya Ngarayai Kimosa inasomwa hapa studio.
Ni ziara ya waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Jenista Mhagama akiongozana na management ya shirika la hifadhi ya jamii NSSF na bodi ya wadhamini wa shirika hilo kukagua mradi wa ujenzi wa nyumba Dungu Farm unaotekelezwa na NSSF uliopo katika eneo hili la Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mara baada ya ziara hii, Waziri Mhagama akatoa agizo kwa uongozi wa NSSF kuhusiana na wadaiwa wote wa shirika hilo.
Tuchukue tu hatua haraka, tena kwa kuzingatia mikataba hiyo hiyo, kwa sababu kila mtu alipokuja kukopa alikuja kukopa akijua mkataba wa ukopaji wake kati yake yeye na NSSF ukoje, unafananaje na masharti ya kulipa yako vipi. Ndani ya wiki moja ninataka kuhakikisha na mmechukua hatua za haraka sana sana kushughulika na hao wadaiwa sugu bila kujali ni nani, anafanya nini kwenye nchi ya Tanzania na yuko wapi.
Taarifa ya mradi wa Dungu Farm ambao imebainisha makundi ya wadaiwa wa NSSF ikasomwa na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Profesa Godius Kahyarara.
Na sehemu kubwa tatu za madeni yetu ni kama ifuatazo. Kwanza, kuna deni kubwa ambalo ni kodi ya pango katika maofisi na majumba ya kuishi. Kwa hesabu zetu mpaka mwisho wa mwezi huu tulikuwa tunadai bilioni 20 za Kitanzania pamoja na dola za Kimarekani milioni 1.2. Sehemu ya pili muhimu ni michango ya wanachama kutoka kwa waajiri ambayo ni sehemu kubwa ya shughuli za shirika letu la hifadhi ya jamii. Hapa tuna deni kubwa la shilingi bilioni 86 ambayo linahusisha michango ambayo ni malimbikizo ya muda mrefu pamoja na penalties. Sehemu ya tatu ni madeni ya mikopo hasa kwa sekta binafsi katika mashirika mbalimbali na viwanda ambao tuliwakopesha. Hapa tuna deni la shilingi bilioni 42 za Kitanzania ambazo tunadai pamoja na dola za Kimarekani milioni 35.9.
Mradi wa ujenzi wa nyumba Dungu Farm ulianza mwaka 2014 na unatarajiwa kukamilika mwaka huu na kuhusisha ujenzi wa nyumba 439. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.